Kwa sasa tuelekee Morogoro, tukielezwa kuwa wilaya ya Kilosa inaongoza kwa ukatili wa kijinsia mkoani humo, hasa katika matukio ya ukeketaji. Sababu ikitajwa ni jamii ya wafugaji kuendelea kushikilia mila kandamizi ambazo zinaumiza jinsia ya kike. Kufahamu zaidi juu ya yaliyopo huko Kilosa tunaye Teresia Mwanga. Teresia, baada ya tatizo kuwa limebainika, ni mikakati gani sasa inawekwa ili kulikomesha?
Raymond, kwanza haya yamebainishwa kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa ambapo hali ya ukatili wa kijinsia bado kwa mkoa wa Morogoro imeonekana si shwari sana, na hivyo wameamua kuja na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha matukio haya yanatokomezwa kwenye maeneo mbalimbali, hasa wilaya zile ambazo ni za pembezoni mwa mkoa wa Morogoro. Na moja ya mkakati ambao wamepanga kuja nao ni kuhakikisha wale wote ambao wanahusika na matukio kutenda vitendo hivyo vya kikatili wanachukuliwa hatua za kisheria, huku jamii ikihamasishwa kutoa ushirikiano pale ambapo matukio hayo yanapotokea. Lakini mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima katika kikao hiki amesema kuwa mkoa utakuja na mpango wa
Jambo Morogoro linaongezeka sana, labda tuitane mahususi kabisa siku hiyo, tuwaombe vyombo vya ulinzi wa usalama, polisi jamii na kadhalika na nini, waje watusaidie. Sijui nyinyi mnaonaje? Tuje tukae sawa, tulijadili tunaenda wapi na hili jambo Morogoro.
Hali sio nzuri sana, kwa hiyo tunajitahidi kuona namna ambavyo tunadhibiti, lakini vile vile kuona namna ambavyo sasa tunawashirikisha moja kwa moja wadau wote muhimu. Inaonekana kwamba swala la ukeketaji bado limeshika kasi, hasa katika maeneo ya vijijini huko. Wenzetu wa Masai bado wanaendelea na huo utaratibu.
Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii kimsingi, sawa ni mila, lakini tayari yana mchango mkubwa sana kwenye udhalilishaji. Hivi vigodoro ni sehemu ya mila na desturi za maeneo ya sasa. Bado ile nani niseme political will ya kuzuia yale bado haijapatikana. Tungeweza kuipata ile kwamba ikasemekana kabisa kufanya hivi ni vitendo ambavyo vinachochea matukio haya, na wote tukakubaliana tukayapinga, tunaweza pia tukapunguza yale matukio, lakini sasa bado ni mila na desturi za watu. Ikifika kipindi.
Ni SACP Mkama, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, akiwa ni miongoni mwa wadau waliotoa maoni yao kuhusiana na suala hilo la ukatili wa kijinsia ambao linaonekana kukithiri kwenye wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro.